Awali ya yote tuanze kwa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika namna kubwa ya ambayo amejitoa katika kusaidia michezo kiwizara na kitaifa kwa ujumla. Tunaona juhudi zake zinazaa matunda. Baada ya ushindi wa juzi ameongeza hamasa zaidi kwamba vijana wetu katika mechi zinazofuatia watakapocheza kila goli atalilipia kwa shilingi milioni 10 kama hamasa mojawapo. Lakini haikuishia hapo. Mheshimiwa Rais pia ametoa jumla ya tiketi 7,000 zile za mzunguko ili Watanzania waje bila gharama kuingia katika mechi hiyo. Lakini pia niseme kwamba tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa namna yake pia ya kutusapoti katika mechi hii ambapo naye aliongeza tiketi 2,000. Kwa hiyo jumla kwa viongozi wetu hawa wakubwa tayari tunazo tiketi 9,000. Na sisi katika wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana tulikaa tukakusanya wadau mbalimbali na tumefanikiwa kupata tiketi nyingine 11,000. Kwa hiyo ndio kusema kwamba upande wa serikali tunatoa tiketi 20,000 ambazo zitakwenda kwa mashabiki na tunawaomba wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo tutafanya katika mkutano wa leo ni kukabidhi tiketi zile ambazo serikali, mnaziona hizi tiketi hapa, zile tiketi ambazo tayari serikali imekwisha zinunua, tuwakabidhi wenzetu wa TFF ambao ndio wataweka utaratibu wa namna ya kuzigawa, na nadhani watawatangazia katika mikutano ijayo au katika utaratibu ambao watauona unafaa. Lakini tunawashukuru sana wenzetu kina Ndimbo Ahmed Ali pamoja na Ali Kamwe pia katika kampeni ambayo yanaiendesha chini ya uangalizi wa rais wa TFF ambao na wenyewe wamekwisha weza kupata tiketi takriban 11,000. Kwa hiyo ndio kusema kwamba sasa hivi tuna tiketi za kuwapa Watanzania waingie. Wao kiingilio chao ni kujitokeza tu hapa uwanjani, tiketi 31,000 za mzunguko. Mzunguko katika uwanja wetu huu wa Benjamin Mkapa unachukua watu 45,000. Kwa hiyo tuwahakikishie pia kwamba katika press conference ambazo zinafuata kabla ya mechi tuna uhakika kwa sababu bado wadau mbalimbali wanaendelea kutuchangia, tutakuwa na jumla ya tiketi 45,000 tutazifikisha. Hilo tunalo imani nalo kabisa. Niwashukuru sana wadau ambao wamejitokeza katika kutuunga mkono ndani ya serikali kiasi kwamba tumeweza kupata tiketi hizi 31,000 kwa jitihada za wenzetu TFF pamoja na wadau wa Simba na Yanga ambao wamekuwa wakishirikiana na TFF na wengine ambao sisi tumeshirikiana nao. Na mimi binafsi pia naomba niwashukuru makatibu wakuu wenzangu ambao na wenyewe pia wamekuwa wakinipigia simu wakichangia. Kuna ambaye amechangia tiketi 100, kuna mwingine 200, 300. Lakini kama mnavyojua watendaji huwa hawapendi kutajwa, lakini nawashukuru sana wenzangu ambao nao wenyewe wamejitokeza katika kuchangia tiketi hizi, na nawasihi na wengine ambao wanaweza kujitokeza basi wajitokeze waweze kununua tiketi ili Watanzania wapate burudani, lakini waiunge mkono timu yetu siku hiyo ya tarehe 28.